Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, watumishi wa Mungu aliye hai. Tunaangalia siku ya leo na muda hapa wa kujibu baadhi ya maswali kwa hawa wachache ambao wameuliza. Nitajibu maswali machache, lakini hii channel kumbuka, ni channel ambayo nataka uzijue zaidi siri za Mungu na siri za shetani, ili iwe rahisi wewe kwenda mbinguni na kushinda vifungo vya giza, nguvu za giza hapa duniani, kuziharibu kazi za shetani. Kwa hiyo endelea wewe unayesikia, unayetazama, uliza zaidi maswali, nitakuwa nayajibu hapa hapa, huku naendelea na masomo mengine naendelea nayo. Najibu lakini naendelea na masomo mpaka kazi ya Mungu ifike kule tunakotaka tufike. Sasa kuna huyu ameuliza, naomba kwa mimi niliyezaliwa tarehe 21, huyu aliyezaliwa tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 mwezi wa 8. Anasema naomba kujua masaa mazuri ya kuomba ili nishinde vita yangu. Nataka kujua. Kumbuka pia katika ulimwengu wa roho kwenye eneo la nyota, mustakabali mzima, kule kuna masaa ambayo kila siku kuna lisaa moja ambalo hilo ukiomba chochote Mungu anakupatia, unakipata. Na ni rahisi, hayo masaa ndiyo sehemu ya kukurahisishia sana kuzivunja, kuziharibu nguvu za giza zinazokuandama kila hisi. Na hayo masaa ndio yanaweza kukufanya pia uweze kupata kile unachokitaka, hata kama hujapata wakati huo, lakini ukiwa unaomba omba mara ndani ya huo muda, basi mara nyingi huwa kuna matokeo makubwa unayapata. Sasa katika ulimwengu wa roho kila siku na saa, na kwa huyu alivyouliza kwamba anataka kujua ni muda gani au anaomba ili aweze kuziharibu vizuri kazi za shetani zinazomwandama, kama ni magonjwa, vifungo vya kukataliwa, kazi. Muda huo, kumbuka yale masaa ndio muda ambao unaweza ukaomba kazi muda huo kama unahitaji kazi. Muda huo pia unaweza ukachumbia muda huo kama unahitaji mchumba sahihi. Muda huo pia unaweza ukaanzisha biashara muda huo, na hiyo biashara kamwe haitatetereka na kamwe haitakuwa chini. Lakini muda huo pia ni muda ambao unaweza ukaombea afya yako, kama uponyaji ugonjwa mgumu sugu, umeambiwa hauponi ugonjwa, basi muda huo ukiung'oa unang'oka, ukiukataa unakuachia kabisa, haurudi kabisa. Na kama manake kunakuwa na changamoto nyingine, manake nitaendelea kutoa na zile kodi namba za magonjwa mbalimbali na vifungo mbalimbali hapa hapa kwenye channel hii, ambazo ziko takwimu namba 76. Endelea kuzungumza kwa wale ambao wanaugua, mwambie mtu mgonjwa hapa hata shindikana mtu kupona kwenye channel hii. Na mimi najua hivyo vitu nahusika kuvifanya. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna siri kubwa sana, na ndio maana nasema Mungu akijalia zaidi tutaendelea kuzungumza mengi zaidi. Sasa huyu aliyesema hili swali, labda nimpe tu dondoo hizi kwa ufupi, kwa sababu pia nitaendelea na hili somo kuwajulisha masaa yenu, kila mtu kwa tarehe yake, ambapo utakuwa unaangalia ule mwezi tu uliozaliwa. Huyu aliyezaliwa tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 mwezi wa 8. Kwanza element ya nyota hii ni moto, manake anga la moto. Kuna anga nne: anga la maji, anga la moto, hewa na udongo. Huyu element ni moto. Hawa watu mara nyingi huwa wakai na fedha na ni watu wenye hasira sana, na pia wakati mwingine huwa wanakuwa na changamoto mbalimbali kwenye maisha yao ambazo kulingana na hiyo aina ya nyota ambayo nafsi ya mustakabali ya nafsi yao. Lakini masaa mazuri ya kuomba. Sasa kabla hujajua masaa ya kuomba, lazima ujue kuna kitu kinachozuiaga usijibiwe. Kuna kitu kinachozuia usijibiwe. Huwa kuna tabia sumu ambayo hii ukiendekeza hii ni vigumu kujibiwa au ni vigumu mdau kushinda Kupata kile unachokitaka au hayo masaa hayawezi kufanya kazi kama utaacha hizi tabia hizi. Tabia ya kwanza ni kupenda kutukuzwa na kujiinua. Hawa watu ni watu wenye kupenda kutukuzwa au kujiinua. Ukiwa unapenda kujiinua, pale pindi unapojiinua tu basi hati ya mashtaka inatengenezwa, unakuwa huwezi kuwa na haki ya kupata kile unachokitaka ukipate. Lakini tabia ya pili ni sifa. Watu wakupenda sifa au kujisifia. Pindi wanapojisifia basi mambo yako yanabadilika na unakuwa na hali mbaya, na mwisho wa siku hati ya mashtaka inatengenezwa, upate kile unachokitaka. Tabia nyingine ni uvivu. Uvivu, watu wa nyota hii ukiacha uvivu basi unafanikiwa. Wengine wanaweza kulalamika uchumi, uchumi mgumu, uchumi mgumu, lakini ni kwa sababu ya uvivu wako au kwa sababu ya uvivu ndio maana unashindwa kufanikiwa. Lakini tabia nyingine mbaya, sumu ya nyota hii ni kiburi. Kiburi. Watu wa nyota hii wanashauriwa uache kiburi, na kushauri tu uache kiburi. Maana yake hivyo ulivipachika kule katika ulimwengu wa giza, kwenye wewe pale kwenye vile baraza la Chad of Morning kule Temple of Lucifer. Hiki kiburi lazima hao watu wanakuwaga na kiburi waliozaliwa hizi tarehe. Na wengine ni tamaa, pia tamaa. Hawa watu wanakuwaga na tamaa, unakuta na kuwa na gharama kubwa kuliko uwezo wake, kipato chake, anafanya matumizi makubwa kuliko anachokipata, mwisho wa siku anakuwa haendelei. Inafika wakati kila wakati anahitaji msaada, au wakati mwingine unashindwa kufika pale ulikotakiwa ufike kwa sababu tu ya tamaa ya mali, tamaa za fedha na tamaa zingine za mwili. Huwa vinasumbua sana watu wenye nyota hii. Na pindi unapotengenezewa hati ya mashtaka hii kupitia tamaa, maanake kuna tamaa za mali, tamaa za mwili, mapenzi, mahusiano na tamaa za madaraka, uongozi na uroho. Tamaa ya usingizi pia ziko hapo. Lakini pia kuamrisha, na watu hupenda kuamrisha. Basi pindi wanapopenda kuamrisha sana, unaletewa watu ambao hawataki kuamrishwa. Kwa hiyo unafika sehemu unakuta unagombana na watu na unakasirika, unachukia, ila kwa sababu ya unapenda uamrishe kitu na kiwe vile. Sasa ukitaka kitu kiwe vile, na kuaga na misimamo migumu. Sasa ile misimamo shetani huwa kumbuka anashambulia kwa vitu unavyovipenda sana au usivyovipenda sana. Sasa hapa wewe ukiwa unapenda kuamrisha, unaletewa watu ambao hawapendi kuamrishwa. Hapo ndipo kunakotokea mtafaruku na misigano, na mwisho wa siku unatengenezewa hati ya mashtaka na unaingia unajikuta hata maombi yako hana kazi. Au kwa nini ulogwe? Kwa nini uwe mgonjwa? Kwa nini uteseke? Kwa nini ukose kibali cha kupendwa au kibali cha ndoa, mahusiano? Na hao wengi mara nyingi unakuta mahusiano yao yanakuwa na changamoto, aidha haolewi kabisa, au akioa kunakuwa na misukosuko, au anaoa mchawi kabisa. Kwa hiyo watu wa nyota hii huwa mnasumbuliwa sana. Lakini kitu kingine ni hasira. Tabia nyingine mbaya ni hasira. Watu wa nyota hii huwa naekewa hii kitu wakati nipo kule nilikuwa nakiona kinawekwa kwa watu waliozaliwa hizi tarehe, hasira sana. Ni watu wenye hasira. Nashauriwa kuacha hizo hasira, kwa sababu nikikushauri hivyo najua mimi huko ambako nilikotoka iko ni kitu ambacho kina uwezo wa kukuharibia mambo yako yote na kukutengenezea mashtaka. Wala watu wakisema kwa sababu ya hasira basi mtu huyu Mungu kama ni wako mbona hasira? Na hii hasira haitendi haki. Biblia inasema hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu, na hasira ya binadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo sasa hii hasira unatengeneza mashtaka, unatengenezewa gonjwa kama ni ukimwi, kansa, kisukari, vidonda vya tumbo, UTI, PID na magonjwa mengine, gono, kaswende, unatengenezewa kupitia hasira. Na kumbuka magonjwa yote asilimia kubwa ni ya kishetani na anatengenezwa kupitia hizi tabia hizi dhambi hizi kutokana na watu. Pia wivu wakati mwingine huwa tabia sumu ni wivu, na hii tabia maanake usipoiacha inakusakama na unatengenezwa hata mashtaka, unafungwa kupitia wivu. Na uzushi pia ni watu ambao mnashauriwa kwenye watu mliozaliwa tarehe hii, ni vizuri ukajiepusha na kitu kinachoitwa uzushi, kuzusha mambo. Au wana tabia hii mara nyingi ni watu Unakuta wengine, unakuta umezusha, unazusha, unazusha, unazushia mtu, unazushia kitu. Pindi unapofanya hivyo ndipo unaporogwa, ndipo unapokuwa unajiroga wewe mwenyewe, na huwezi kuomba kikatokea kitu kile, kwa sababu hiki kitu, hii tabia sumu inaua hayo mafanikio yako yote, bado hujakubali kuacha. Na ili ufunguliwe lazima ukubali tu kuacha. Kuna wengine wanateseka, mpo kwenye matatizo mbalimbali, changamoto mbalimbali, shida mbalimbali, na haziwaachii. Najiuliza shida ni nini? Shida ni kukubali tu kuacha hivi vitu. Mwingine hata uombeje miaka mingapi, ufungeje, kama hutaacha hivi vitu basi ni vigumu wewe kupona, ni vigumu wewe kufanikiwa, ni vigumu pia kufika mbali. Basi sasa jini wa mashtaka nyota hii inaitwa Ochi. Ochi huyu ni jini ambaye liko katika anga hili la moto, na huyu kwenye sayari ya Saturn na Zohali huwa anashare kuharibu hii, na hii tulikuwa tunamweka anakuwepo pale pembeni ya nyota, anakukagua muda wote, kama Biblia inavyosema, mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba ungurumaye akizunguka zunguka atafute nani wa kumeza. Kitendo cha kumezwa wewe, unapomezwa biashara, kazi zako, mali zako zinaharibiwa, maisha yako hayaeleweki. Yani kuna watu afya zao zimemezwa, uchumi wao umemezwa, afya zao zimemezwa, kibali chao kimemezwa, elimu zao zimemezwa kwa sababu ya hizi tabia ambazo ziko kwenye watu special. Kila mtu aliyezaliwa, kila mtu sana sana tarehe yake, ule mwezi utaangalia kama hapa nilivyosema tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 mwezi wa 8, huu ni mwezi. Kwa hiyo ukiwepo hapo kwenye tarehe 24 mwezi wa 7, 25, tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 22, kama upo hapo katikati, basi we tarehe yako haya yanakuhusu wewe. Sasa shetani huwa hawezi kummeza mtu, kuharibu maisha ya mtu kama ana hizi hati ya mashtaka kule ndani kwenye nyota. Nje unaweza kuwa mtakatifu, unafunga vizuri, lakini hivi vitu hivi ndivyo sumu, na ukikubali kuachana navyo ndivyo utaona matokeo. Lakini muda sasa, masaa ya kuomba. Huyu mtu akasema ni masaa gani ya kuomba ili niweze kushinda vita yangu, ili niweze kufanikiwa, ili niweze kupata kile anachotaka, kuharibu ufalme wa shetani. Masaa gani ya kuomba? Hawa watu wakiomba haya masaa ya Jumapili saa 12 mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mpaka saa 8 mchana, saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Jumapili ndipo gimba lao la bahati lina shine. Kumbuka kwenye nyota kuna magimba matatu, kuna gimba la bahati, gimba la mvuto na gimba la dhamira. Sasa gimba la bahati lina shine sana siku ya Jumapili asubuhi, na gimba la mvuto lina shine siku ya Jumapili saa 7 mpaka saa 8 mchana. Na muda huu huu mida yote miwili gimba la dhamira inaweza kushine. Ukizamiria kitu saa 12 mpaka saa 1 ukifanye muda huo unafanikiwa, unafanikisha. Ukizamiria pia ukifanya saa 7 mpaka saa 8 unafanikiwa muda huo. Basi sasa huo ni muda mzuri kwa watu tarehe hii, maana Jumapili ndipo siku yao maalum. Na malaika anaohudumia hii nyota, hawa watu nitataja hapo. Siku ya Jumatatu, Jumatatu ni saa 4 mpaka saa 5 asubuhi. Jumanne ni saa 1 mpaka saa 2 asubuhi. Na Jumatano ni saa 11 mpaka saa 12 jioni. Nalitumia hilo lisali moja. Alhamisi ni saa 7 mpaka saa 8 mchana, hilo lisaa hapo. Ijumaa ni saa 5 mpaka saa 6 mchana, tumia hapo. Jumamosi ni saa 1 mpaka saa 2 jioni au usiku. Na malaika anayehudumia hapo ni malaika Melaeli. Melaeli namba 4, 3, 17 na 10, ambaye anahudumia sawa sana watu wenye jina la EQST. Wewe kama umesahau tarehe uliyozaliwa, basi angalia lile jina la asili kule ulikozaliwa, ulipewa jina gani pale ulipozaliwa. Hata kama umeliacha, lile huwa linasaidia kujua tarehe yako uliyozaliwa. Sio kwamba litaendelea kufanya kazi kwako, kuvumbua tu tarehe, maana kuna nyota iliyochomoza pale ulipozaliwa ile siku, jina lile ulilopewa la asili kule Kama ni hilo hilo, basi utaangalia huyu malaika namba 4 anahudumia E, watu wenye majina ya E. Malaika namba 3 anahudumia watu wenye majina ya Q, na malaika namba 17 anahudumia watu wenye majina yanayoanzia na S, na malaika namba 10 anahudumia watu wenye majina yanayoanzia na T. Mwezi huu wa 7 tarehe 23 mpaka mwezi wa 8 tarehe 22. Kwa hiyo hapo unaposikia Melael, huyu ni malaika wa Jumapili, lakini huyu anayehudumia hawa ni namba 4, 3, 17, 10. Hawa wewe unapoomba, huyu ndio atakayekuletea majibu na kukufanikisha hicho unachokiomba kwa siku hiyo. Na siku zote hizi pia malaika wake huwa kama Jumatatu tunajua ni Gabriel, basi anakuhudumia muda huo. Kama ni Mike, ni Jumanne ni Israeli, anakuhudumia muda huo na kuendelea sasa na zile siku za juma. Tutazungumzia zaidi hao malaika wa siku za juma na wale wa mwezi nitawazungumzia sana huko mbele na mtajua vizuri zaidi. Na pia hawa watu ni hayo masaa nasaidia. Sasa hapo nitachanganua zaidi na vyakula vyao. Vyakula vya nyota hii vyakula ili vikufanikisha, ili ufanikiwe zaidi ni parachichi. Parachichi hii inaenda kuondoa hivi vyakula, unapokula vinakupa wewe nguvu, na wengine hata kama kuna magonjwa hayatoki, kuna vyakula ukila kabisa kulingana na nyota vinaenda vinaondoa tatizo, pamoja na maombi kwa jina la Yesu. Omba kwanza, mwamini Mungu kwanza. Hivi vyakula vipo kwenye nyota. Mwabudu shetani ambaye kwa level kama kule nilikotokea huwa anajua hii siri. Kwenye vyakula tena anaweza kupandikiza magonjwa na uchawi kupandikiza, lakini kwenye vyakula pia Mungu anaweza kuhuisha afya yako na kuhuisha bahati zako na mafanikio yako na kibali chako. Kuna vyakula automatic ukila vinakuletea mikosi, yani bila wewe kujua, na kuna vingine ukila vinakuletea baraka na mafanikio na heri kwa sababu ya kujua. Sasa hawa kila parachichi, machungwa, maboga, ndimu, limao, nyama ya ng'ombe na mbuzi na viazi mviringo. Hivi ni vyakula ambavyo vinaweza kufanikisha zaidi kinyota. Na unapokula hata ukipata kidogo, sio mpaka ule mengi mengi mengi, au ukipata kimoja kwa siku, viwili, vitatu, au ukipata vyote, basi unapoendelea utaona matokeo zaidi ndani ya siku kadhaa na kuendelea utaona. Na hivi vinasaidia uchawi usipate nguvu ya kukunasa haraka au ya kukushambulia haraka, kwa sababu kuna uchawi ule unaotembea kwenye kasi ya damu. Kuna yale majini ambayo yakitumwa yanaingia, yanaenda yanaingia kwa mtu, yanatembea, yanashambulia kutokana na kasi ya damu au mapigo ya moyo au kutokana na kivuli. Sasa unapokutana na hivi, huwa ni vigumu kupata huo mlango wa kukuingia, na kama umezingatia na zile tabia umeziacha. Hawa watu miji yao ya kukaa ili ufanikiwe, au miji ufanye, unaweza kuwa umekaa mji fulani lakini unawekeza kwenye miji hii ili ufanikiwe. Lakini pia kama unaweza kuchukua hatua ya kuhama kwenda kwenye miji hii, basi miji hii unafanikiwa. Hii ndio ile ulimwengu wa roho tulikuwa tunajua kama miji ambayo Mungu amekupangia uishi. Kuna utaratibu, ulimwengu wa roho una utaratibu sana. Na kule unapoona Mungu anamwambia Ibrahimu, ondoka hapa katika taifa lako, nenda katika nchi ya ugenini, nitakufanya huko kuwa taifa kubwa na uzao mwingi huko. Maana yake ile ardhi tu alikuwa anakaa Ibrahim ilikuwa inapigana naye, ule mji tu alikuwa anakaa pale asingefika mbali Ibrahim. Kwa hiyo kuna watu pia wanaishi kwenye mazingira hayo, lakini wanajikuta kwamba hawafanikiwi kutokana tu na area location iliyokaa kiroho haikuruhusu ufanikiwe. Ardhi yenyewe inakuwa adui kwa kiroho na anga lenyewe linakuwa adui kwa kiroho. Na mambo haya ya kiroho usiende tu kwa kubahatisha, yana utaratibu. Yaani Mungu ameweka utaratibu huko, kila kitu kipo huko kwenye eneo la nyota. Sasa ulimwengu wa roho pia, kama umeona umeshakaa mji ninayohitaji hapa kwamba uko nje ya mji huu, unaweza ukasema ukawekeza kwenye miji hii au ukafanya jambo jingine la kukuletea mafanikio kwenye miji hii. Na sio lazima uhame pale unapokaa, ila wewe chunguza mwenyewe mbivu na mbichi, ni nini ufanye, nini uende nacho. Miji hii watu hawa kufanikiwa ni miji Tanzania hapa ni mjini Magharibi, Tabora, Shinyanga, Mtwara, Kigoma, Dodoma, Simiyu, Geita, Kilimanjaro, Dar es Salaam na Pemba. Hii miji ambayo automatic yenyewe ukikaa basi inakufanikisha kiroho na kuwa na nguvu zaidi kiroho na unakufanikisha zaidi mafanikio kikanuni ulimwengu wa roho. Unapoanza chochote kile lazima kipande, kiwe kinapanda hata kama taratibu, lakini watu wako, watu wanafanya vitu vinaporomoka, naanzisha biashara inaporomoka, sijui uchumi, biashara, kazi, umesoma lakini unatembea tu unazunguka na vyeti, afya haipone, venyewe tu automatic lile eneo uliokaa halikutangazii mazuri wewe ili uendelee kufanikiwa. Sasa nje ya nchi ni Uganda, Kenya, Bombay, Mumbai, India, Washington, Marekani, Tel Aviv, Israel, Roma, Italia pale na Nigeria. Nigeria ukikaa mji wote pale basi unafanikiwa. Lakini pia hawa watu njia ya kukufanikisha, ufunguo wa nyota, yani ufunguo wa hayo yote, ufunguo wake ni nini? Ni kukubali kusema na kuamini kuwa nitafanya au nitapata, na utapata hitaji lako au jambo lako litafanikiwa. Ni ile nita, yaani ukisema nitafanya, nitapata, nitakuwa mtu fulani, basi huwa unafanikiwa sana sana ukizingatia na hayo mengine yaliyopita huko juu. Hiyo ndio ufunguo. Yaani wewe kusema nitakuwa kama fulani, nitakuwa, nitafanya kitu fulani, nitafanya biashara fulani. Basi ukifanya hivyo, ukiwa hivyo, ukiamini, weka bidii, basi unafanikiwa kile unachokitaka na unapata jambo lako unaolitaka na utafanikiwa sana. Sasa hayo ni mafupi kwa mtu huyu aliyeuliza tarehe yake, lakini hilo endelea kufuatilia. Haya nitazungumza kila mmoja, kila mmoja. Nawaambia wengine ambao hawajasikia bado, nilikuwa kwenye channel zingine, lakini hii ndio nitazungumza hatua kwa hatua. Kila mmoja utajua masaa yako kuomba, utajua mfumo mzima huu, na wewe utajua kwenye nyota yako na tarehe zako. Like, share na comment. Basi Mungu akubariki. Nadhani nimekujibu maswali wewe uliojibu hili, uliouliza hili swali kwako, lakini kwa wengine pia ili somo nitaendelea nalo, kila mmoja utajua kulingana na tarehe yako. Wewe andika tarehe yako hapo chini ya comment, andika, achilia hapo, basi nitazisoma na nitakuja kuzijibu mifumo mizima ya mtu kufanikiwa kinyota. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.